Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kama kawaida wana Lunyasi Simba Sports Club mmekuja kushuhudia jambo lenu. Kwanza kwema,
Kwema kabisa ise.
ushindi wa goli 3 na bado umekuja uwanjani. Sungekaa tu. Nini kimekusukuma uje?
Kwa watu wa mpira tunasema hii mechi bado haijaisha. Imeisha kwa watu ambao wanaoamini sayansi ya nje ya mpira, lakini sayansi ya ndani ya mpira sisi tunasema mpira ni dakika 90 na hii ni mechi ya knockout stage, kwamba ni mtoano. Kama tulimfunga tatu kwao, wai wao wasije kujiuliza kwetu. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaendelea kugaana hamasa, at least kama hatujazi hata nusu ya uwanja tuwape hamasa wachezaji wetu. Sisi tunaamini Simba inapokuja kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa inageuza kabisa kisichowezekana kikawezekana. Na leo mimi naamini tunaenda kuona mchezo mzuri, na mimi binafsi leo naenda kushuhudia pasi nyingi sana za ufundi hapa Pantev.
Wenzenu wamefuzu. Wote wanaoshiriki michuano ya kimataifa kutoka Tanzania. Ni ninyi tu mmebakia. Kuna namna yote inawapa hofu kwamba mnaweza mkajikuta mmevurunda?
Sisi si wakubwa. Yaani ukizungumzia miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa sasa hivi Simba Sports Club. Na ndio maana hata hao wote ni watangulizi. Unajua siku zote hata kwenye mapambano kuna pambano moja alafu kuna ile main card Yani lazima kunakuwa kuna jitu kubwa ambalo linaenda kuonyesha hamasa kubwa, na sisi ndo tuliobeba, kama ni ngumi sisi ndo tuliobeba ngumi za Tanzania. Kimpira sisi ndo tuliobeba mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaamini leo hapa kwa Mkapa tunakuja kumalizia kazi ambayo tulioianza away, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwamba matokeo yatakuwa mazuri home na away. Maana yake tutakuja kukusanya hela za mama. Pengine leo tunaenda kumfilisi kabisa Jason Msigwa ambaye ndo kashikilia kapu la mama. Sisi tunaamini kwenye uwekezaji wa wachezaji wetu, build up ya timu yetu inatufurahisha kwa sasa hivi. Yaani mimi mwenyewe nakuja kibosi kama unavyoniona yani. Sina, yani sio Simba ile ambayo tunakuja kwa wasiwasi wasiwasi. Tunakuja tukiwa tuna vibe, tunaondoka tukiwa tuna vibe. Mimi niwaambie wanachama na mashabiki kwamba hii game haijaisha na tunahitajika tuje tuunge wachezaji wetu mkono. Mimi naamini kwenye mpira mpaka dakika 90 zikamilike ndio utajigea opportunity ya kusema kwamba tume win game. Lakini otherwise lolote linatokea. Orlando Pirates kafungwa away, amekuja nyumbani akabishabisha zikarudi tatu, lakini wakatolewa na kwenye mikwaju wa penalty. Kwa hiyo hivi vyote pia vinawezekana. Orlando katoka nyumbani kwake South Africa. Kwa hiyo ni zile tamaduni tu za watu kwamba mtu akishafunga goli tatu au nne au goli nyingi away, basi anajipa opportunity kwamba sisi hatuna haja ya kwenda kwenye game inayofuata. Mimi naamini kwamba hata Pantev leo ataingia na miguu yote miwili na mipango yake ni mizuri, kwa sababu uzuri pia tumeenda mazoezini jana, tumeona the way timu yetu ilivyocheza, inavyofanya mazoezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba leo ni swala la muda tu kwamba tunaenda kukamilisha harakati zote na haitakuwa michuano ya CAF Champions League kama Simba hayumo.
Haitakuwa?
Haitakuwa michuano ya CAF Champions League kama Simba hayumo, kwa sababu Simba ndo nembo ya Tanzania kwa upande wa Afrika. Yaani Afrika Mashariki kwa sasa hivi Simba Sports ndo anashika namba moja pale. Tunatoa wachezaji bora, timu yenyewe timu 10 bora barani Afrika, Simba nao imo kwenye hivyo vilabu. Sasa why tusiingie hatua ya makundi? Itakuwa ni aibu na binafsi itakuwa sijui kwamba itakuwaje. Mungu atunusuru na hilo jambo. Yes.
Hamna, yani leo hamna. Nsingizini anazinduliwa kwa chuma ngapi?
Kwa mimi kama mimi naziona goli 5 leo zipo, na kama zile falsafa za nipe nikupe tuondoke. Kwa sababu hata pale Bunju unaambiwa one pass no two touch. Yaani Pantev mimi nimemkubali kitu kimoja. Anafundisha mpira alafu yeye mwenyewe anaujua mpira.
Anaucheza.
Anaucheza. Yaani Morris Abraham ana namba 10. Unajua sasa hivi Morris anachezwa 10 sasa hivi sio 8. Kwa sababu ashaonekana yule dogo ni mzuri sana kwenye namba 10, anatakiwa awe na mambo mengi. Yaani namba 10 anatakiwa awe na vitu vichache sana. Anajua kabisa sehemu ya space, sehemu ya kuachia pass, na hicho ndo anachokifanya Morris Abraham. Yaani jana nimeangalia move ambayo kama Pantev ndo namba 8, namba 10 yake ni Morris, alafu mbele pale ukosoa pale. Kaka. Mimi nakwambia bro, mwaka huu sijui kwamba kitatokea kitu gani.
Mnaenjoy tu.
Hata wenzetu jana wamenyonga, tumeona shahidi. Yaani ni jambo ambalo lilikuwa wewe mpira miguu ni jambo la wazi. Tumeona jana wamenyongwa watoto, lakini ndo hivyo tutafanyaje, kwa sababu na sisi pia tuna ile high ya kusema kwamba timu zetu za Tanzania, lakini ajirekebishe.
Amenyonga sehemu gani?
Kaka, magoli yamefungwa, yamekataliwa, faulu zilikuwepo. Wewe nikikuuliza lile goli la wale watoto limekataliwa kwa kigezo kipi? Hebu niambie ndugu mwandishi, kwa sababu wewe pia game jana umeitizama. Ile goli imetokana na kitu gani likakataliwa? Unajua mimi mwenyewe binafsi nimekaa nashangaa. Hao watoto si wamescore goli. Maanake kwa ile 2-1 Yanga angeshinda, lakini hawajataka.
Sasa pale si tumeona kwamba alimgasigasi kipa.
Kama hataki kuguswa acheze draft, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa mgusano. Wewe kama unavyosema kwamba hataki kuguswa, unajua kuna sehemu nyingine unaangalia. Mimi binafsi jana nimemwangalia Lazman. Alikuwa kuna muda fulani kabisa anapanda juu, lakini mwamuzi wakati akaona ni foul. Sijajua kaitafsiri vipi, lakini mimi naamini ile ilikuwa ni goli clear na kulikuwa hakuna shida yoyote. Kuna dakika kama 89 kuja 90, Dickson Job kagongesha mkono katika area, sio kwenye box ya 18. Manake pengine ile foul angeiweka, pengine pia ingewapa advantage, kwa sababu kama kuna watu wanaweza kupiga free kick vizuri inaweza ikazalisha. Lakini uamuzi wa jana mimi kwa kweli sijui, lakini naona wenye mamlaka pia wametazama.
Lakini si Mtanzania ndugu yangu.
Ni Mtanzania na mimi naamini kwamba Simba anavocheza hata pia akinyongwa tunatazama, tunaongea na tunatazama. Lakini pia sisi hatutaki tuyafanye makosa ya mabovu ya waamuzi tuyabebe na tushangilie. Kwa sababu leo unashangilia hii, kesho kesho kutwa unakutana na Beida anaenda kukuchezesha Morocco kule, unaanza kulalamika, mwisho wa picha unaacha kufocus na mambo ya msingi, unaanza kulalamikia waamuzi. Kwa hiyo tuangalie timu zetu zijitahidi, na hata wenzetu wana haki ya kuja kututazama. Yaani Yanga wana mambo mengi sana ya kuitazama Simba.
Lakini si umeona kocha wao mpya, neno moja kwa kocha mpya
Kwa muda nini wa Yanga ana kazi kubwa ya kuifanya, kwa sababu Yanga inacheza mpira wa ovyo kwa sasa hivi.
wa wapinzani.
The way hata build up chini unaangalia mchezaji mmoja mmoja, Yanga inacheza tu kwa sababu tayari ipo ndani ya mashindano, lakini ukiangalia build up yao wanavyocheza na nini, sio timu ambayo unaosema kwamba ipo kiushindani sana kwa sasa hivi. Ajitahidi aijenge timu basi tuje tupambane.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana bro.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.